Zilianza kama stori fulani hivi za chini chini, tetesi za hapa na pale ambazo mwanzoni zilikuwa zinaonekana kama hazina ukweli wowote. Baadhi ya vyombo vya habari na mapapalazi wakazipenyeza zikatrendi mjini kwamba kocha wa klabu ya Yanga Bwana Miguel Gamondi amefukuzwa klabuni hapo. Baadaye tukamwona kwenye picha na video mbalimbali akiwa na kikosi cha klabu ya Yanga mazoezini. Lakini pia kuna video ikatrend ikiwaonyesha waandishi wa habari wakitaka kumhoji kocha Miguel Gamondi, lakini akaishia kuwajibu kwamba no comment, hana cha kuongea kuhusu chochote. Ni leo mchana kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu ya Yanga wameposti taarifa hii kwa umma. Naomba nikusomee. Taarifa kwa umma. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umevunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Angel Miguel Gamondi. Vilevile uongozi wa Young Africans Sports Club umesitisha mkataba wa kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza Musa Ndawi. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuwashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na unawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya wa kikosi chetu cha kwanza umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Daima mbele, nyuma mwiko. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu CEO Young Africans Sports Club tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2024. Hiyo ndiyo taarifa iliyopostiwa na Young Africans kupitia ukurasa wao wa Instagram ikithibitisha kuachana na kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Gamondi pamoja na kocha msaidizi Musa Ndawa. Umeipokeaje taarifa hii? Unakubaliana na uamuzi wa klabu ya Yanga ama unaupinga? Unahisi ni uamuzi sahihi kwa klabu ya Yanga uliofanya? Kama unaona ni uamuzi sahihi, naomba uandike big yes hapo kwenye comment. Kama unaona ni uamuzi ambao haukustahili, haikuwa wakati sahihi, naomba uandike big no hapo kwenye comment section. Mimi naitwa Dennis Denominator. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.